Bwana Yesu asifiwe. This is Amaizing TV na mimi ni Bernard Pelekamoyo. Leo nataka kuzungumza na wewe ndugu mtazamaji wa Amaizing TV juu ya uhusiano ulioko kati ya imani na akili. Katika kanisa leo hii kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ambayo wanaoyafanya wanafanya kwa kisingizio kwamba wanayafanya kwa imani. Lakini tunapata maswali kwamba je, sisi kuwa na imani kunaondoa nafasi ya matumizi ya akili? Na je, kama tutatumia akili kwenye mambo ya imani, je, imani itakuwa na nafasi gani kwetu? Leo nataka tuzungumze uhusiano ulioko kati ya imani na akili. Mungu alipotuumba wanadamu, alituumbia akili ambayo kwa hiyo akili tunaweza kuhusiana na mazingira yetu na kuishi vizuri sisi kwa sisi. Kwa mfano, nikisikia njaa sihitaji imani kujua kwamba ninahitaji chakula. Kwa hiyo kwa akili ambayo Mungu ameniumbia nitajua kuwa nahitaji chakula na nitakula chakula. Kwa hiyo akili inatuwezesha kuweza kufahamu mazingira yetu na kuweza kuishi vizuri sisi kwa sisi na sisi na mazingira yanayotuzunguka. Lakini kuna mambo ambayo hayawezi kufahamika kwa akili ya kawaida ambayo Mungu ametuumbia inayotuwezesha kuhusiana na mazingira yetu. Kwa mfano, fundisho kuhusiana na kifo cha Yesu Kristo, jinsi ambavyo kina mchango kwenye ukombozi wa roho ya mwanadamu, ni fundisho ambalo haliwezi likaeleweka kwa akili ya kawaida, kwa sababu akili ya kawaida inahitaji ushahidi au evidence kutoka kwenye mazingira yanayotuzunguka. Ufahamu kwamba Mungu yupo ni swala ambalo akili ya kawaida inaweza ikafahamu, kwa sababu tumezungukwa na ushahidi. Tukitazama jinsi uumbaji ulivyo, tukitazama jinsi ambavyo Mungu ame organize vitu, vinatushawishi moja kwa moja kuamini ya kwamba yuko Mungu na hivi vitu havikuweza kutokea kwa bahati mbaya. Lakini kuamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kufahamu kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu ni jambo ambalo linahitaji imani ili liweze kufahamika vizuri. Kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hii inatupa kufahamu ya kwamba Mungu amekusudia tupokee imani ambayo ndani ya hiyo imani tunapata ufahamu. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba imani si tu kwamba inatupa uhakika wa mambo yanayokuja, lakini imani inatupa akili ya zaidi ambayo hatukuweza kuwa nayo kabla ya kupokea hiyo imani. Na kwa hiyo akili tuna uwezo wa kuyafahamu mambo ambayo akili ya kawaida haiwezi kuyafahamu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema mambo ya rohoni yanatambulikana na watu wa rohoni kwa jinsi ya rohoni. Na Biblia inasema mtu wa mwilini hayafahamu mambo ya rohoni, lakini mtu wa rohoni huyatambua mambo yote, wala yeye hatambulikani na mtu. Hapa Biblia inatupa kuona ya kwamba mtu anapokuwa wa rohoni anapata akili ya ziada inayomwezesha kuyafahamu mambo mengine ambayo akili ya kawaida ya mwilini haiwezi kuyafahamu. Kwa hiyo imani si kwamba inaondoa matumizi ya akili, lakini imani inatusaidia kupata akili mpya ambayo inatuwezesha kuyafahamu mambo ya kiroho ambayo hatukuweza kuyafahamu. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 45, Yesu anawaambia wanafunzi wake, Biblia inasema Yesu akawafunulia akili zao wakaelewa na maandiko. Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu pia alifahamu umuhimu wa matumizi ya akili katika kuamini. Ndio maana aliwafunulia wanafunzi wake akili zao wakaelewa na maandiko. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 99, Daudi anasema ninazo akili kuliko wakufuzi wangu, kwa maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Daudi anahusianisha kumfahamu Mungu na akili. Hii inatupa kufahamu ya kwamba imani katika Mungu inatusaidia kupata akili ya ziada inayotuwezesha kuyafahamu mambo ya kiroho ambayo hatuwezi kuyafahamu kwa jinsi ya kawaida. Lakini hiyo pia haiondoi nafasi ya matumizi ya akili ya kawaida ambayo Mungu alituumbia katika kuhusiana na mazingira yetu. Ndugu mtazamaji, ikiwa hujampa Yesu maisha yako na ungependa siku ya leo uanze mahusiano yako mapya na Yesu Kristo, basi unaweza ukafuatisha sala hii pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kunifia msalabani. Mungu Baba, ninakushukuru kwa zawadi ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yangu. Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu kwako. Unisamehe dhambi zangu zote, unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Mimi ni mtakatifu. Amen.
Kama umesema sala hii ya toba, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu katika hii channel yetu pendwa ya Amaizing